Naam, unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Washukiwa wawili wa wizi wa magari katika kaunti ya Kakamega wamepigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi. Washukiwa hao walifumaniwa na polisi baada ya kupata habari kuwa walikuwa wameiba gari mjini Eldoret. Kamanda wa polisi wa Kakamega Mashariki Daniel Mukumbu akithibitisha kisa hicho amesema washukiwa hao waliuawa baada ya kufyatuliwa risasi na polisi.
Gari zetu zilikuwa zinaibwa, zinapita kwa hiyo njia, zikifika pale kuanzia Rondo pale, wezi wananyonga watu wetu huko. Walinyonga kijana yetu huko, tukampata forest, polisi wakatusaidia, tukampata forest. Na tuka request polisi ya kwamba we need security kwa hiyo barabara.
Na pia kumekuwa na wizi mkubwa sana wa magari hapa hapa Kakamega, na tunawaambia nafasi zao zimeisha kuiba, siku zao za 40 zimepungua, sasa sijui zimekuwa 20, na watakabiliwa vilivyo.
Tunatoa wito kwa wananchi wale wanaweza kutana na mtu ambaye ni mgeni eneo hii ya Kakamega Forest, waweze kupasa polisi habari, sababu kuna hiyo mtu ndio tunamtafuta, tuone kama tunaweza kumpata. Itakuwa ni busara sana kutusaidia ili tuweze kuangamiza huyu magaidi wa wizi wa magari. Njia ya Kakamega Forest imekuwa ikitumika sana na wezi wakiiba magari because inafika mahali si haina magari mingi sana usiku, lakini wanatumia kama hideout yao, sababu wanajua wakishaingia hiyo msitu kupenya kwao ni rahisi.